Yes, karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea zote ambazo ni muhimu na ambazo nakufahamisha hususan katika masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikufahamisha. Mjuze mwana, mjuze rafiki, mjuze mwanafamilia mwenzako kwamba taarifa zote za kimichezo unazipata ndani ya Extra Online TV. Hakikisha una share link yetu na tunaomba kufanya hivyo kwa ajili ya kuwapa watu taarifa mbalimbali. Lakini ikiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanajiandaa dhidi ya mchezo na Botswana tarehe ya 17 ambapo ni siku ya Jumapili kama sikosei au Jumamosi, ambapo kutakuwa na mchezo huo kwa siku ya leo ni tarehe 14 ambapo ni kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia mimi nikiwa nashangilia au nakumbuka siku yangu ya kuzaliwa. Niseme happy birthday to me na niwatakie kila laheri wale wote ambao wamekwisha kuzaliwa tarehe kama ya leo. Sasa Simba ikiwa inaelekea mchezo wao dhidi ya Botswana, kocha mkuu wa Simba Didier Gomes Da Rosa amesema kuwa anatambua vyema mshambuliaji wake Kibu Dennis, hivyo ana uhakika kwamba atakuja kuwa mchezaji muhimu kwenye timu hiyo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa Simba inafanya maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Akizungumza na Extra Online TV, Didier Gomes Da Rosa amesema kuwa kwa namna ambavyo amemtazama Kibu Dennis akiwa kwenye timu ya taifa na muda alokuwa nao kwenye mazoezi ni jambo ambalo linampa matumaini makubwa kwamba atafanya vizuri ndani ya klabu na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Nyota huyo ni ingizo jipya ndani ya Simba ambapo aliibuka hapo akitokea kikosi cha Mbeya City kwa dili la miaka miwili ambalo alikuwa amekwisha kusainishwa. Gomes amesema Kibu ni mmoja wa wachezaji wazuri na amekuwa kwenye mwendo mzuri katika kutimiza majukumu yake. Niliweza kumuona kwenye mechi ambazo tulicheza, alikuwa vizuri sana ndani ya kikosi ambacho alichokuwepo. Kutokana na hilo ndilo ambalo liliweza kutushawishi sisi kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumtazamia mchezaji huyo na kuweza kutamani awe ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Mwenyezi Mungu akabariki na akafanya hivyo, na sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapatikana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hata hivyo, kwenye mchezo wa timu ya taifa dhidi ya Benini nimeona kwamba ana kitu ambacho amekionyesha, hivyo nina imani kwamba atakuja kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni maneno ya Didier Gomes Da Rosa mara baada ya kumgusia kuhusiana na wachezaji wake, lakini pia yeye akiwa jicho lake likiwa limeweza kumtazamia sana Kibu Dennis ndani ya klabu na kuweza kusema kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamfurahisha na ni miongoni mwa mtu ambaye anamwamini kwamba ni mchezaji mzuri, anaweza kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu. Lakini Simba itakuwa na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy Oktoba 17 kama ambapo hapo awali nimekujuza, ambapo inatarajiwa kukwea pipa Oktoba 15 na ndege ya binafsi kuweza kuelekea huko Botswana kwa ajili ya kuweza kujiandaa rasmi na mchezo huu ambao unaenda kwa kabili ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa Didier Gomes Da Rosa anaendeleza kile ambacho anahitaji kiweze kufanyika ndani ya klabu na kusema kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo anavitazamia kwa ukubwa kuwepo na mchezaji kama Kibu Dennis, lakini pia kuweza kumtazamia kwamba ni miongoni mwa mchezo ambao utakuwa mgumu sana ndani ya klabu Wekundu Msimbazi Simba, kwa sababu kila mmoja akiwa anatafuta kile ambacho ni bora na kile ambacho kinaweza kikawapa matokeo mazuri katika mchezo huo. Lakini pia tukiendelea kukufahamisha taarifa mbalimbali kwamba imebainishwa kuwa video za mechi za wapinzani wa Simba katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika Jwaneng Galaxy zitaamua aina ya kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo unaotarajiwa kuchezwa Oktoba 17 mwaka huu. Habari kutoka benchi la ufundi la Simba zimeeleza kuwa baada ya kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa kupata video za wapinzani wao, walikaa kikao na kujadili namna ya kuwakabili wapinzani hao ndani ya klabu hiyo. Kupata video hizo ni sawa na kupata mbinu za wapinzani hao ambao watakutana nao Simba kwenye mchezo unaotarajiwa kuwa na ushindani mkali ndani ya kikosi cha klabu Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Botswana. Haikuwa kazi rahisi kupata video zao za hivi karibuni, kwani inaonekana hawajacheza muda mrefu, lakini kwa zile ambazo zimepatikana zitatazamwa kwa umakini, na baada ya kutazamwa kikao ilibidi kifanyike kuwajadili wapinzani wao ambao ni wa Botswana ili kuweza kuandaa kikosi ambacho ni bora ndani ya klabu. Kikao hicho kiliamua aina ya wachezaji ambao wataanza kwenye mchezo ujao, ila kwa sasa ambacho kinatazamwa ni kurejea kwa wachezaji kutoka kwenye majukumu yao ya timu ya taifa pamoja na wale ambao ni majeruhi, nikiwa namzungumzia Pape Ousmane Sakho ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika hali ya majeruhi na wakiwa wanatarajia kuweza kurejea, lakini wale ambao wanaweza kwenda kucheza katika timu zao za taifa, nikiwa namzungumzia John Raphael Bocco ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala, Peter Banda, Meddie Kagere, wote hao walikuwa wanaweza kucheza katika timu zao za taifa, wanatarajiwa kurejea kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo na kuweza kujiandaa na safari ambao watakodi ndege binafsi, ingali hali kulikuwa na mkataba ambao waliweka na Air Tanzania, lakini nashangaa katika mchezo huu wanaweza kukwea pipa na ndege binafsi kuelekea Botswana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo mgumu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kila mmoja anakuwa na hamu ya kushuhudia mchezo huo utakwenda vipi na kutazamia ni yapi ambayo yataendelea kujiri na kuweza kutokea katika mchezo huo. Lakini pia kuhusu wapinzani hao, Gomez ameweza kusema kwamba kutazama video pekee haitoshi kusema kwamba mchezo tumemaliza, bado kazi ipo, lakini kwa kujua namna ambavyo wanafanya itakuwa poa sana na itawapa mwanga nini watakwenda nacho katika kukabiliana na Botswana hao katika mchezo huo ambao unatarajiwa kucheza baina ya timu hizo mbili. Didier Gomes da Rosa ameonekana kuwa kocha ambaye anatazamia matokeo mazuri dhidi ya Botswana hao ambao watakutana tarehe ya 17, huku akiendelea kung'ang'ania kwamba kuona mchezo au kuona staili ambayo wanaitumia wapinzani wao isiwe kigezo cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nikiwa na maana wachezaji kuweza kubweteka kwa ajili ya kupata matokeo bila ya kuweza kufanya kazi kubwa zaidi, ikiwa tegemeo lake kubwa ni kwa Kibu Dennis pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuwepo na baadhi ya wachezaji ambao wapo majeruhi mpaka sasa hawajaweza kurejea kambini, na wale ambao wamekwisha kwenda katika kucheza timu zao za taifa tayari wamekwisha kuanza safari kwa ajili ya kurejea na kujiunga na wachezaji wengine. Didier Gomes da Rosa anaendelea kusisitiza kwamba mchezo ni mchezo, hakuna mchezo mrahisi, licha ya kujua kwamba wapinzani wako wanatumia mbinu gani na wanafanya kitu gani kwa ajili ya kusababisha matokeo katika michezo yao, lakini pia na wao watabidi waende na timu mpya na kuweza kutazamia kile ambacho kitaweza kuwapa matokeo mazuri na kuweza kurudi nyumbani wakiwa wameshika nafasi nzuri na kuweza kutazamia kile ambacho ni bora zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikufahamisha na kukujuza yale yote ambayo yamejiri. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikufahamisha. Maoni yako na mtazamo wako ni kitu muhimu sana ambacho tunakitarajia kukiona, na usisahau kulike katika chaneli yetu ambayo tunaendelea kukujuza taarifa zote ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani.